Tunamkaribisha kwa shangwe. Amen. Karibu sana. Mungu akuongoze.
Asante.
Karibu.
Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Mmeshindaje? Mko salama? Naona mko chonjo. Mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku njema tumeikaribisha kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa wewe uzima, afya. Kwa nini tusimshukuru? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusishangilie jina hili? Bwana Yesu asifiwe. Imetuwezesha kupika masaa kama haya. Unajua kuna watu wameenda wewe. Hata saa hii kuna mtu saa hii anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ametujalia neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa, kila mtu ako sawa, hakuna mtu anaumwa. Isipokuwa tunapitia machungu, mengine anaumiza roho. Hata wokovu wetu unaumia. Hata saa zingine tunatukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia ameokoka nini na anapitia haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usivunjike moyo. Jitie nguvu katika Bwana. Yesu anaweza, Yesu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakomboa, Yesu anaponya. Yesu ndio mlango. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndio funguo ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jitie nguvu na ujitie moyo. Ulipompenda Yesu, ulitangaza vita kwa shetani. Ulipoombewa ile sala ya toba, tukasema nimekiri Yesu ni Bwana. Ulitangaza vita. Bwana Yesu asifiwe. Usingojee mtu mwingine baada kando apigwe vita. Ni wewe na mimi. Pigwa tena sana. Tukilia tunaachilia kidogo tunarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi shindwa. Yesu wetu hakushindwa. Kwa nini sisi tushindwe? Alishinda kaburi na mauti, akafufuka siku ya tatu. Hata sisi atatushindania. Yale magumu tunapitia, yale hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tufunge macho tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Takatifu wa takatifu, Baba yangu ishie milele. Baba yangu, tunakiri jina lako. Na ndio maana Bwana Yesu tuko hapa. Tumeacha nyumba zetu na vitu vizuri umetubariki nazo. Baba yangu, tukakimbia kwa nyumba yako. Maana tunahitaji nguvu zako. Tunahitaji uwepo wako na neema yako tutawale. Tunahitaji mkono wako uwe pamoja nasi. Kwa manyumba zetu, kwa watoto wetu, kwa huduma zetu na kwa hii nyumba yako Baba. Tutie nguvu, tutie moyo. Usituache maadui wameinuka. Pigana nao na utete nao Yesu. Sisi hatuwezi bila wewe Baba.
Wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilifungwa miaka 2 bila kunywa maji na bila kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mimi miaka mingapi? Sianguki, niko na afya na niko mzima. Kazi yangu ilikuwa kuoga na kuvaa nguo na kuenda kwa biashara yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, najua mahali nimetoana na Yesu wangu. Mimi najua kama wewe hujui, unatakikana ujue. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa miaka 2. Kazi yangu ilikuwa ni kuoga na kuvaa nguo na kwenda kwa biashara. Watoto wangu wakajua mama yetu hakuli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa sipakuliwi chakula kwangu, lakini kwa ajili ya Yesu, huyu Yesu ndio aliniponya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Leo hii nakula, leo hii nasikia njaa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baba alishangaa sana nikimwambia mimi sili. Aliponiombea nikaanza kula. Hii ni ushuhuda uko na miguu na mikono. Huu ushuhuda uko na miguu na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda unatembea mzima mzima, si uongo, ukweli. Nilipoombewa nikaanza kula, kuna nyoka ilikuwa inatoka kwa tumbo inasimama hapa. Natamani kula lakini ile chakula nikiita kwa chakula hakiendi. Bwana Yesu asifiwe. Napigia baba simu namwambia mimi nasikia njaa, natamani kula, lakini kuna kitu kinanizuilia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu alizidi na kuniombea, mimi nikazidi na kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani bila matendo imekufa, acha nikwambie. Ukiishi dunia hii, hata katika jambo lako unataka kufanya, uwe na imani na litatendeka. Imani bila matendo imekufa. Na ndio maanake umekuja mahali hapa, maana uko na imani, kile unataka kinaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza kuombewa na baba, mimi sasa njaa ikaanza kuingia, kila kitu kikaanza kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kula. Ilifika mahali baba akaniambia, nikamwambia mimi njaa imenizidia, nasikia kula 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 tu. Akaniambia, sikiza mwanangu Mary, wewe iwe. Baba akaniambia, mwanangu Mary, wewe endelea na kula, wacha usikuunge. Mimi kazi yangu ni kukuombea. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Na mpende Yesu. Upendo, upendo, penda Yesu. Yesu ndio kila kitu. Nikaanza kula. Baba akaniambia, wewe endelea na kula, mimi kazi yangu huku ni kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu akaendelea kuniombea, mimi nikaendelea kukula, hiyo ikaisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nakula vizuri, kila nataka kinateremka kisawasawa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa mahali hapa tumtegemee Yesu na kumpenda Yesu. Kila jambo kwetu itakuwa rahisi na itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtumainia huyu Yesu na kushika amri zake na kutimiza, hakuna kitu kitakuwa kingumu kwetu. Aliambia baba zetu kwamba ana ahadi. Kuna ahadi aliweka kwa baba zetu, akawaambia atawapatia nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Nchi imejaa asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia sababu wale baba zetu hawakuwa kuimiliki ile nchi, sisi sasa ndio tunamiliki. Pigia Yesu makofi. Tunaimiliki. Tutakula asali. Bwana Yesu asifiwe. Tutakunywa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Hii asali ni nini? Maziwa ni nini? Leo hii niko mzima. Hii si asali nakula. Uzima wangu, uhai wangu bila kuumwa na mahali. Si nakula mema dunia. Hapo nangojea mema mengine yatoke wapi? Mema ni Yesu akikupa 17 hapo 1, nisomee hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata?
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye aja kwa sababu yake.
Sasa ole wake ambaye mtu yule anasababisha yale makwazo yaje. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema hata budi kuja, si ndio? Lazima tupitie, lazima makwazo yaje, si ndio? Maana tulitangaza.
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye aja kwa sababu yake.
Sasa ole wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno iko wazi. Ole wake anaosababisha tulie. Ole wake anaosababisha tukose amani, si ndio? Ole wake anaosababisha uje hapo ukilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba ya Mungu hatufai kulia, tunafaa kusherekea. Lakini sababu kuna yule anasababisha tulie, Yesu anamwambia ole wake. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi.
Amen. Isaya 66 kuanzia 10 inasema, furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake.
Shangilieni Bwana. Shangilieni Bwana. Shangilia, shangilia Bwana. Wewe Yerusalemu, wewe. Wewe Yerusalemu, wewe. Shangilia Bwana. Yerusalemu, shangilia Bwana. Haleluya! Makofi! Ewe Yerusalemu wewe, Yerusalemu wewe, naongea na wewe Yerusalemu, shangilia Bwana. Umeheshimiwa sana wewe Yerusalemu. Yerusalemu umeheshimiwa. Ukisikia shangilia Bwana. Wewe Yerusalemu, hiyo ni kazi kwako. Shangilia Bwana. Soma.
Amen. Furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake. Ninyi nyote mpendao, furahini pamoja naye kwa furaha, nyinyi nyote mliao kwa ajili yake.
Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko kwa ajili ya hiyo jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii tunaitwa watu wa Yerusalemu, si ndio? Kwa hivyo tuko kwa ajili ya hiyo jina. Tusimamishe hiyo jina, hiyo jina iheshimike. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yake tuko hapa. Sasa hivi tukishangilia kuna watu nje wanajua hiyo ni Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Amen. Mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yes. Wewe Yerusalemu, ukishangilia Bwana upate kunyonya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe upate kunyonya. Bwana Yesu asifiwe. Tunanyonya mema ya dunia. Kwa baba yetu kumejaa asali na maziwa. Kwa nini tusinyonye? Na tumejua sisi ni Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Mpate kunyonya. Wewe ulinyonya mamako, ushakuwa. Sasa hivi unanyonya maziwa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaona umekuwa huwezi nyonya. Mimi nataka kunyonya. Tunanyonya. Bwana Yesu asifiwe.
Na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake.
Bwana Yesu asifiwe. Kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kunyonya na tunataka kushibishwa. Bwana Tutafurahia kwa wingi wa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Tazama, nitamwelekezea amani kama mto na utukufu wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana hata ile, yaani ataiachilia iteremke kama mto wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amani itateremka. Unaonanga wakati maji yanaenda mwendo wa kasi, amani ndio itakuteremkia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ni Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na unampenda Bwana na umeshika maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii mito iko tayari kuteremka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa kazi yako ni kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Haki usifunge roho. Ningefunga roho singekuwa hivi. Endelea.
Amen. Maana Bwana asema hivi, tazama nitamwelekezea amani kama mto.
Sasa amani, yani kama mto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio tunaona anakimbia. Amani yani tutapewa amani. Inateremka kama mto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona maji yakiteremka yanametameta hivi sababu ya mvua. Hivyo hivyo ndio amani itateremka kwetu. Sisi wa Yerusalemu. Amani, amani ya Bwana. Bali ukiwa na amani kila kitu kiko sawa. Yaani kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mifupa yako inapewa nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe. Mifupa inakuwa kama majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Na majani ikiwa mbichi huwa haianguki. Ikikauka ndio inaanguka. Lakini mifupa itasongwa tena iwe kama majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Mifupa itakuwa na nguvu. Tuendelee.
Amen.
Tulieni, cool, cool down. Cool. Endelea.
Amen. Na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho.
Utukufu wa mataifa watapokonya utukufu wao, si ndio? Hizo utukufu zao zote wanajidai nazo. Asifiwe Yesu. Endelee, masaa naenda. Kama sisi. Hata mtu akiingia kanisa anasema sijawahi ona kama hiyo.
Wa baraka. Hata ukiona magumu, acha kukasirika. Mwambie Yesu. Unaingia ndani ya nyumba, unainua mikono. Unamwambia, "Asante Yesu, kumbe unanipenda." Kuonyesha Yesu anakupenda. Wakati utaona majaribu hakuna, uchunguze njia zako. Yesu ako karibu, shetani ako karibu na wewe. Wakati napitia, nashukuru, namwambia, "Asante Yesu, kwa kuwa unanipenda." Yes, acha kukasirikia shida wewe. Acha kukasirikia mapito. Saa hiyo Yesu ako karibu. Anataka kuonyesha nakupenda. Fungua roho, penda Yesu. Endelea.
Amen. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa na juu ya magoti mtabebwa.
Tunaendelea. Tunabembelezwa. Unaona hivyo unasikia raha. Yesu ndio anakubembeleza. Bembelezwa. Unaona vile unabembelezanga mtoto alale. Pole. Na tena ya Yesu ndio dawa. Unafanya nini? Unabembelezwa, usiogope. Sasa na wakati imefika tupembelezwe. Tumelia ya kutosha. Sasa hivi tunabembelezwa. Soma.
Amen. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua vile mama anapenda mtoto wake? Mama hapendi mtoto wake akilia. Anabembelezwa mpaka anapewa nyonyo. Sasa hii Yesu anasema ni mfano ambaye mama yake amfarijiaye ndivyo itakavyokuwa, itakavyowafariji nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vile iwe. We unaelewa wewe? Vile una, hii ninasema nini? Unanisikia? Sikia hii neno si nini? Fungua masikio. Hii iko sawa? Hii ni tamu. Yaani vile mama anabembeleza mtoto alale ache kulia. Yaani tutawekwa hapa na Yesu. Sasa hapa tubembelezwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kulia tena. Hakuna magonjwa. Hakuna njaa. Hakuna kiu. Hakuna tena. Ni kubembelezwa. Roho tu, raha tupu. Inabembelezwa unaumwa na mwili. Wewe, wewe.
Kubwa. Mjue ako wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haikuwezekana. Sababu Yesu alikuwa amenichagulia madhabahu. Karibuni sana. Sana. Usione mgeni. Umefika. Inaitwa Jerusalem. Mary alipona hapa, hata utapona. Kama tulipona, pia wewe pokea kupona. Pokea uzima. Pokea afya. Pokea baraka zako zote. Leo uko na raha. Kila kitu Yesu amerudisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe rudishiwa. Yes, Bwana Yesu asifiwe.
13.
Umefika 13? Hiyo. Hebu soma 14. Nimalize.
Amen. Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe mgeni uko hapa, usichoke, utaona na moyo wako utafurahia.
Amen.
Na kama wewe uko hapa na hujaona na bado moyo hujafurahia, subiria. Utaona na macho yako au utaona na yangu, hayo yako ndio utaona nayo. Na huyo moyo wako si wangu, huo moyo wako utafurahia. Saa hii nafurahia, ni moyo wangu unafurahi, si ndio?
Ndio.
Saa hii niko hapa sababu nishaona.
Amen.
Na wewe subiria utaona.
Amen.
Endelea.
Amen. Na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi.
Bwana Yesu asifiwe. Mifupa, si nimesema itastawi kama majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa siwezi fanya hivi. Nilikuwa na hivi. Kai, Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe. Wachawi washindwe. Nguvu za giza zishindwe. Hii sasa ni nini? Na sikuumbwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, lakini leo hii miguu inastawi kama majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kwa Bwana wewe pokea. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa amani ya Yesu. Miguu imestawi tena sasa. Nimekuwa kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unataka nyingine nini? Wewe shauri yako.
Amen.
Soma mwanangu.
Amen. Na mkono wa Bwana utajulikana.
Mkono wa Bwana utajulikana. Mkono wa Bwana unajulikana kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sasa kama hujaona mkono wa Bwana, si uone kwangu. Tumbo ilikuwa hapa. Baba nipatie Monica mafuta akanipake pale chooni. Bwana Yesu asifiwe. Monica akaniuliza utazaa lini? Nikamwambia niko karibu kuzaa. Sasa lini? Miaka nenda miaka rudi. Mtoto. Mtoto, sema mtoto. Pepo. Washindwe. Sasa ndio hiyo. Ukiniona wewe kumbali. Kwa masaa. Soma umalize.
Amen. Na mkono wa Bwana utajulikana uelekeao watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu.
Kwisha, wameisha. Sema wameisha. Adui wameisha. Mwambie adui umeisha. Adui zangu mumeisha. Napatikana Yerusalemu. Mwambie nini maadui nyinyi? Mlijificha miaka mingi. Mkanitesa. Mkanikosesha amani. Lakini leo nimepatikana Yerusalemu. Kwisha. Kwisha. Kwisha.
Wanangu katika Bwana, katika Yesu Kristo, ubarikiwe. Barikiwe mtokapo, barikiwe mwingiapo. Barikiweni na Yesu. Katika ya mioyo yenu.
Barikiwa sana. Amen. Wangapi wanafurahi? Nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maadui, uchawi, waganga, majini, umaskini, madeni, magonjwa, maagano yote takataka. Amen. Haya, wacha ni hilo neno limenigusa sana, na maana sisi ni watoto wa Mungu, na amesisitiza sana hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimsindikize hilo neno vizuri, kitabu cha Hezekia 18:14. Amen. Kwa hiyo maandiko Ezekieli 18 kuanzia 4. Ezekieli
Amen. 18 ngapi?
4.
Amen.
Eh.
Ezekieli 18 kuanzia 4 inasema, tazama roho zote ni mali yangu.
Eh. Umesikia kuna roho ya uchawi hapo? Umesikia kuna roho ya mganga hapo? Ambayo inafaa kunyonya ni mali ya nani? Inafaa kunyonya ni mali ya nani?
Ninakwambia tena, hiyo roho ulionayo haijatengenezwa na anayeroga, haijatengenezwa na anayekusema, haijatengenezwa na anayekuonea wivu. Hiyo sio mali yake, hiyo ni mali ya Bwana. Hiyo ni mali ya Bwana, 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 Bwana. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, roho zote ni mali ya
We, hata wakikuchukia sio mali yako.
Hata ukinisema sio mali yako. Ai.